Niko na mwanangu hapa Faida. Una la kuambia mwanafunzi wangu?
Nina la kuambia
Waambie.
watu wananisema kwamba ule kijana wako ule unafanya naye kazi unamnufaisha yeye, ila mimi simnufaishi yule. Huyu mimi ananijenga, huyu hapa mnamuona.
Yaani sikiliza. Hapo KING'AMUZI anasema hivi kwamba wapo watu, unakumbuka mwanzoni tuliongelea mambo tukasema tutakuja kuyazungumza tena. KING'AMUZI anachosema ni kwamba mimi nanufaika, yeye hanufaiki. Watanzania, dogo wewe nimekukuta kwenye mazingira gani
Umenikuta kwenye mazingira mabaya sana
sasa hivi tofauti na mara ya kwanza?
sasa hivi,
Au eti ni sana mara ya kwanza?
sio sana mara ya kwanza. Sasa hivi niko vizuri, nimekaa vizuri, naoga, nafua, ila Watanzania
Waache.
wanamwambia Rascol ananufaika kwa ajili yangu.
Sasa mimi
Mnataka mnione mtaani tu nikizurura mtaani huku naomba huku na kule huku na kule, mwisho wa siku naiba nauliwa.
ndio maana yake, ndio kilichobaki.
Kwa hiyo Watanzania, mabraza, mko tayari mimi niachane na huyo braza?
Wapo tayari?
Mtanisaidia nini nyie katika maisha yangu ili niweze kuwa na maisha mazuri? Mtanisaidia niachane na huyu kwamba nanufaika?
Tuwaachie hapo. Tukipata comment kama 100, 200 kama atakusaidia mimi na yeye tunatemana. Yaani issue iko hivi. Nimenunua pikipiki kwa hela yangu. Au sio? Huu dogo kama alivyosema nimemkuta kwenye mazingira yake magumu. Kuna sehemu alikuwepo nzuri, mwenyewe kayabananga kutokana na akili zake. Kwa sababu tayari tunajua udhaifu alionao udogo wa akili yake. Haina maana ya kumtupa. Kwenye kufanya naye mishe hizi za kujirekodi rekodi clip kuposti zikawa zinaenda. Nikasema kama zinaenda tuendelee, si ndivyo bwana? Kwa hiyo kuna kule kwenda na kwenda inaonekana mimi napiga hela. Na tutengenezea sasa mazingira tuanze kukaguliwa sasa na serikali. Hamna hela yote wanangu, nyewe hampendi kwani hivyo mnavyocheka cheka. Si mna watu si wanafurahi bwana, mnaweka bando mnanicheka.
Wanafurahi
Sasa ni hivi dogo. Pikipiki mimi nimenunua, nimekopeshwa na bi mkubwa. Ila nimepewa na mama. Hapa nilipo mimi nadaiwa 1,100,000, napambana mdogo wangu, mimi napiga picha, labda tuwaambiwe Tanzania. Kazi yangu mimi ni kupiga picha kwenye maharusi, magradu. Mimi ninaposikia tukio lolote kuna picha, mimi naenda. Naenda nafanyaje? Napata hela nalipa.
Unapiga
Mimi mtandao mimi unilipi, unatugia tu maarufu. Ila tukiwa tuna imani tutakuja kupiga nini?
kibunda
Kibunda. Sasa nyie leo hii mnaona pikipiki nimeweka kadupa kabango pale Rascol TV, mnaona tayari hiyo ni roho mbaya. Ndio maana nauliza hivi kwamba je, aachane na mimi na mpo tayari kumsaidia? Lazaro huyu hapa mtu mzima na miaka mingapi sasa?
23.
Unaweza kukaa na mtoto wa mtu wewe wa miaka 23 unamwambia acha hivi anafanya lile, acha hilo anagusa lile, unaweza kukaa naye? Ni kuachieni Lazaro. Lazaro ana ndugu zake, ndugu zake mbona amebless, mbona mnaongea ongea sana? Ndugu zake wamebless, wenyewe wanapenda pia ninachofanya naye. Babake yona kila siku anapiga simu, dai bwana mnanifurahisha. Dogo tumeenda kununua nguo, tunaongeza ubunifu kidogo, tunaleta uhalisia KING'AMUZI Primary. Ampendi? Dogo, si umepunguza kuombaomba? Sasa hivi unamuomba nani?
Nimepungua wewe hapo.
Si mimi? Ile pale inakutengenezea heshima. Wewe kila mtu unamuomba manake nini? Lakini sasa hivi kumwona njaa,
Hamna kitu. Nakuja kwako.
labda hapo tayari kukuona unazurura.
Wapo tayari kuniona, wapo tayari.
Yani basi ngoja mimi tutaandaa programu moja hivi. Tutakubaliana. Huo muda aliofanya naye mishe tutaelewana. Kama anakuwa pewa 500,000 poa. Najua mimi nitaitoa. Mimi si mtu wa madeni bwana, mimi naogopa kudaiwa. Kafa babangu na madeni. Oya, kama ni 500,000 atakiwa alipo 1,000,000 ya Tanzania mnavyotaka. Najua nitaitoa wapi. Mimi mwenyewe nina watu.
Tunakopa tunakulipa, au sio? Si upo tayari naye?
Mimi sipo tayari.
Achana nao sasa, yaani wasikuchanganye. Wakija tena sasa hivi wataje. Umeona fulani fulani fulani, mimi na face sasa. Bwana dogo hichi kitu pia hakipendi kwa sababu yeye mwenyewe ameshapata pumziko. Kuna anaye kusimamia katika hao wanaona niliongea ongea uoga. Kuna anaye kusimamia ufue. Anayefanya hiyo kazi nani?
Hasimamii. Ni wewe hapo.
Sasa mnalazimisha hata huu msaada naompea huyu mdogo, huyu dogo nayompa ni utangaze, mwisho wa siku mimi nikifa siku ya kiyama inakuwa bure, kwa sababu sifa moja ya anayetoa sadaka, anayetoa msaada haitakiwi ivijulikane. Kama una tabia kutoa sadaka na kwenda kutangaza, ni kazi bure, yani unapata faida. Siku ya kesho na kesho kutwa katika amali huko huzikuti. Sasa msitengeneze mazingira misaada na mgeo udogo niitaje ili muamini kwamba tunachokifanya kinafanywa. Mwacheni dogo, kashakubali tutapiga kazi. Mimi mwenyewe najua na mlipaji. Nyie ambao mnafanya makazi kwenye maeneo magumu huko mnapewa hela ndogo. Mtu anafanya kazi kwenye hoteli anapewa 150,000. Mwisho wa mwezi katika 150,000 umemuingizia tajiri milioni 5.
Milioni 5 wewe umepata kitu gani?
Huyu anafanya kazi gani zaidi ya kuongea? Usi anaongea anaondoka zake. Una kazi ngumu unafanya hapa?
Hamna kitu.
Kwa siku unaongea maneno mangapi? Tunatumia dakika ngapi kujirekodi? Siku 10, 15.
10, 15.
Acha ujinga mdogo wangu, sawa? Piga chini wanaongea. Tufanye ka Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye maisha yetu sisi.
Tufanye kazi. Atatubless tu.
Yaani sisi hapa hata tuwachekeshe, watacheka kama hatujaandikiwa kupata hela hatupati ng'o.
Hatupati ng'oe.
Na kama tumeandikiwa kupata tutapata, lakini katika njia moja ya kufanikiwa lazima upate wa kukupinga. Tushaanza wa kutupinga, tushaanza kuwapata. Tuwe na imani tunatoboa. Hapa sasa hivi niombe dua nimalize hili la pikipiki, tutafute 500,000 tukalipe TCRA tujisajili ili tuwe tuna uwezo wa kuongea tunachokitaka kwenye sheria huko.
Kweli kweli.
Hapa mimi nakuwa na pressure, ndio maana hatuongei vitu vya serious sana kwa sababu ya sheria ya nchi, unatakiwa ukalipie TCRA hivi vitu.
Tesele.
Wao wenyewe wanaona, sio kwamba hawaoni. Wanatukadiria kwamba madogo bado, lakini tukiingia kwenye mtego simu zinapigwa, twende kule. Sawa? Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa sababu leo tumeongea. Yaani hapa jitu kama lielewi halitoelewa tena. Na hakuna kuzungumza tena ya maneno kwenye media kama hivi.
Alitoelewa.
Yaani hamna kuwapa faida. Watu washakubali, simu zishakuwa nyingi kutoka nchi tofauti tofauti, sijui Sweden, USA, sijui Congo, sijui wapi Burundi. Watu wanapiga simu, oh, hamna kuachana wanangu, sisi tushawaelewa. Na hakuna kuongeza mtu mwingine.
Kweli hakuna.
Mtu mbili babangu. Niombe nipate hela nikanunue mic. 300,000 inauzwa.
300,000.
380,000. Boya. Tunaingia mtaani kwenda kuhoji watu, na kambata yako na kambata yangu tunaondoka. Wewe mimi sina master plan mdogo wangu. Au unafikiria gani?
Naelewa. Naelewa hata mimi.
Mimi sina master plan. Yaani unaona tuma tu kama jeshi watu tunaweza tukapiga hivi tunaondoka.
Twenzetu tunaondoka, tunaenda kwa waji watu. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Alafu imekaa hivyo. Usisahau kusubscribe wewe. Wapige busu. Wazomee wanafiki.
Alo, hao wanafiki hao, shenzi kabisa.
Au wazomee wanafiki. Wabaya.
Shenzi kabisa. Kwa hiyo nyie ndo mnataka mimi nizunguke mtaani.
Wangejiputa. Hawapo tayari kukuona unazurura.
Mpo tayari kuniona mimi mtaani nzurule? Mimi sitaki. Ngoja niendelee na Rascol TV yangu. Najua ipo siku tu Mungu ataninyoshea njia nzuri, njia iliyonyooka,
Amina.
nitakuwa na maisha yangu.
Amina. Amina.